Imani hasa ile hawana. Utamwona mtu yuko kanisani. Kwa mfano, tuchukue mfano ule wa hizi kwaya kubwa kubwa mnazozijua hizi. Kubwa kubwa mnazoziona kule, si ndio? Wale wanaoimba pale wakitoka, Mungu tusaidie. Yaani unapiga kinywaji kama kawaida. Hakuna shida. Ukiwakuta mtaani utaogopa. Lakini wakisimama kwenye madhabahu wakiimba, nyinyi huku mnachanganyikiwa na vijana huku ndio kwenye masikio saa zote. Walevi wa kawaida. Na wengine wamevaa hereni. Ndio maana unawakuta wengine wanaimba hivi wako uchi. Wamevaa nguo wako uchi, matiti yote yako nje. Kazi yenu mnasema, si unaona upako ule? Ule ni upako wa kishetani. Sasa huku kwa sababu nyinyi kila kitu mmeiga vitu vyote, mmeingiza kwenye nyumba zenu. Na nyinyi mnaanza kuja kanisani na nguo za wadogo zenu. Mijitu isiyokuwa na imani katika Mungu inaanza kufundisha watu wenye imani. Si aibu? Watanzania tukae sawa. Haleluya. Watanzania tutafundisha ulimwengu. Haleluya. Watanzania tutawaongoza ulimwengu. Sema haleluya. Hata katika upendo tu Tanzania inaongoza dunia.